Sasa nitakuwa nakuja hapa kila wakati.
Sawa.
Bye.
Bye bye.
God have mercy upon us.
Hello landlord. Hebu kuja hapa kwangu kiasi.
You don't know. You don't know why it's going on.
A few moments later.
Ingia.
Msichana umenitia tena mzigo. Tuendeke basi bedroom. Time.
Hapana, si hivyo mzee. Mi niko na mimba yako.
Wewe msichana unasema aje?
Niko na mimba yako.
We. Usifikirie nyinyi wasichana mimi siwajui, eh? Umeenda kule umelala na vijana zako, unakuja kuniekelea mimi mimba. Juu unaona tu niko na mali, si ndio?
Si hivyo venye unafikiria.
Sasa msichana, acha nikwambie hivi. Mimi niko na mke na niko na watoto wangu na wamenitosha, eh? Na sitaki niharibie boma yangu. Na wewe penye unaelekea, unaona niharibie boma yangu wewe. Unasikia? Eh?
My Lord.
Mzee, si wetu ndo nimekuwa nalala na wewe na hii mimba ni ya kwako, si ya mtu mwingine. Sasa hebu nisaidie venye tunalea huyu mtoto.
Sasa wewe unaona unanipanda kichwa, eh? Usifikirie kuna kitu hapo utapata ya urithi kutoka kwangu. Sasa umekaa tu ukafikiria ukaenda ukalala na vijana zako huko, ukapata mimba ukasema nipatie mzee kwa sababu ako na mali. Sasa kwangu umegonga mwamba. Sasa nakupatia masaa 24. Nikirudi hapo kwa mtoto kwa nyumba yangu.
Sasa niende wapi mzee wangu kwani nikiwa na mimba? Basi nisamee.
Nimekwambia hivi, nakupatia 24 hours. Nikirudi hapa nipate mtoto kwa nyumba yangu.
Mama yangu, game over.
Kusanya kila kitu chako utoke kwa nyumba zangu. Na hivyo unaniharibia boma wewe msichana.
Kwenye uwanja wake kaingia sasa.
Wewe nasema mimba zako pelekea huko vijana wako wenye ulala na wako kupatia mimba. Wewe. Ni mzee nena dakika moja unaniambia nimekupatia mimba, nikupatia mimba na nini?